Karibu katika historia ya kabila la Wabondei. Wabondei ni kabila la watu wa Tanzania wanaoishi katika wilaya ya Muheza mkoani Tanga, karibu na milima ya Usambara. Lugha yao ni Kibondei. Mwaka 1987 idadi ya Wabondei ilikadiriwa kuwa na watu 80,000. Wabondei ni miongoni mwa watu wenye asili katika kabila kubwa lilojulikana kwa jina la Waseuta. Baada hao kuipigana na Wareno na kuwashinda katika vita vikali vilivyojulikana kwa jina la Nkonda ya Kutula Nyala, yaani vita vya kuvunja mawe ya chakula. Waseuta walianza kugawanyika kwa kujimega makundi makundi na kuondoka. Makundi hayo ndiyo makabila yenye asili ya mkoani Tanga kwa sasa, isipokuwa Wadigo si miongoni mwa Waseuta. Wabondei ni kundi la nne la Waseuta ambayo baada ya kuwapiga Wareno waliondoka Handeni kwa lengo la kurudi pwani, yaani Umba, ambapo walikutana na wavamizi wapya kutoka Kenya ambao Sihetio Aramaiyo. Wavamizi hao walikuwa Wadaiso, Wasegeju na Wadigo. Vita hivyo vilikuwa vigumu sana kwa kundi hili la Waseuta kwa kuwa lilikuwa dogo kulinga. Kutokana na ugumu wa vita hivyo, wazee wa mila walilazimika kutambika kwenye mlima wa Mlinga, na inavyoaminika baada ya kutambika huko ilitokea mizimu ya Waseuta waliokufa vitani wakati wa mapambano ya Wareno, na mizimu hiyo ndiyo iliyopigana na wavamizi, ambapo Wadigo, Wadaiso na Wasegeju walipigwa vibaya sana na kuuawa. Waliobaki hai wakatekwa na Waseuta hao. Kutokana na hofu ya vita hivyo, Nkondo ya Kivindo, Waseuta hao waligawanyika na kusambaa tena, ambapo wengine walifika katika mji wao mkuu wa zamani ulioitwa New Fort, Umba au Umba Mpya Ngomini. Waliishi maeneo mbalimbali hata kufikia pwani kama Tanga, ambapo iko chini ya Umba ya zamani ambako ni Horohoro mpaka sehemu za Kenya. Vile vile Waseuta hao walisambaa kutoka mji mkuu wa zamani yaani Umba na sehemu za Mbwego ambako leo huitwa Magila. Pia waliishi maeneo ya Mkuzi ambako kulikuwa na fundi maarufu kwa kucheza njuga iliyoitwa Saudimwe na mwanaye Kidungwe. Walisambaa sehemu za Jaila ambako ndiko Misozwe leo, Bwebwera na Tongwe. Pia Waseuta hao walifikia sehemu za Amani. Hapo kundi hili la Waseuta walibadili jina la kujiita Wabondei, yaani Valley Peoples, watu wa mabondeni. Mji wao mkuu kwa sasa ni Muheza. Imani za kishirikina. Kama ilivyo ada kwa maeneo mengi hasa vijijini, kuna kuwa na imani za kishirikina. Kwa upande wa Wabondei pia imani hizo zilikuwepo. Uchawi ulikuwa ukiogopeka sana bonde la Usinga. Uchawi huu, mume anamtegea mke wake, na inapotokea mke yule kutoka nje ya ndoa, basi mwanaume atakayetembea naye huanza kuumwa. Kuumwa kidole ni kama kumchanganya mgonjwa, na wakati akitibu kidole, kumbe utumbo wake tumboni unakatika uvipande vipande, na mwisho anautoa kwa njia ya haja kubwa, na yeye anafariki. Uchawi huu, endapo aliyerogwa amerogwa kwa kuonewa, hakumchukui mke wa mtu, basi akiaguliwa na mganga anaweza kupona, lakini kama aliyerogwa amemchukua kweli mke wa mtu, hawezi kupona ugonjwa huu, ni lazima afariki. Kazi za asili ya Wabondei. Kazi asili ya Wabondei ni kulima, kuchunga mbuzi na kuwinda.
Hasa wawindaji huwinda ndege. Kiongozi wa kwanza aliyeteuliwa na Wabondei. Baada ya Wabondei kuona kuwa kujivuna kwao ndio tatizo la kutawaliwa na Mbubu, wakaamua kukaa vikao na kupanga wachague kiongozi wao kutoka kwa Wabondei wenyewe. Wakamteua Erasto Mang'enya ambaye kipindi hicho alikuwa balozi wa kwanza wa Tanzania nchini Marekani. Kiongozi huyu kimila aliitwa Mtema wa bonde la mkewe Mwashiti aitwaye Mamweta. Utawala wa Mtema unakadiriwa kuwa ulipita kwenye miaka ya 1946, siku ambayo Mtema wa Bonde alitawazwa. Ilifanyika sherehe kubwa sana Muheza. Watu mbalimbali walialikwa, na hapo Erasto Mang'enya akatawazwa na kuambiwa kuwa huyu ndiye ataikuwa mtawala wa bonde. Mtema alivaa kaniki na lushaka, kisha akabidhiwa uta, upinde, ngao, fimbo, mbuzi, ng'ombe, kofia, ngozi ya mbega. Wakamvalisha ngao na ngozi ya chui. Kisha wakaitwa Mgosi Asui, yeye anaitikia na wenzangu. Baada ya hapo mkewe naye alipandishwa juu na lile jukwaa na kukabidhiwa kinu, mchi, chungu, ungo, akavalishwa shanga ya asili na kuitwa Mamweta. Mamweta ni cheo cha mke wa Mtema. Ngoma za Kibondei asili na aina zake. Kuna aina nyingi za ngoma ya Kibondei. Mnyanyuo. Hii ndiyo ngoma kuu ya Wabondei na inapigwa kila kwenye sherehe. Kiuchezaji ngoma ya mnyanyuo. Kwa upande wa mavazi, wanaume wanavaa vazi la aina moja kisha wanashika fimbo ama panga, na wanawake nao wanavaa vazi la aina moja kisha wanashika vitambaa. Wapigaji wa ngoma hivyo wanavaa kofia za mbega. Kofia hii ni lazima iwepo katika ngoma. Kofia ya mbega inatengenezwa kwa ngozi ya mbega. Hadi kufikia hapo, historia ya kabila ya Wabondei haina la ziada. Msimulizi na mwandaaji wa makala hii ni mimi Fatna Suleimani. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.